Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahbabi alkiram, ikiwa ni halaka yetu ya nne katika tarehe 4 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabali funga zetu, Allahumma amin. Ikiwa ni barnamiji yetu ya Fattabi'uni, nifateni mimi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala katika aljuzu thani. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, tuishini tena kwa mara nyingine na neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu, amewafaradhishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yenu kufunga mwezi wa Ramadhani. Na asli ya kufaradhishwa huku ni neno la Mwenyezi Mungu lililokuja katika Suratul Baqara, Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah asema katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa amenikusudia mimi na wewe. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhuishe na hili la kumwamini yeye na atufishe ili hali tukiwa tunamwamini yeye na atufufue siku ya Kiyama katika kundi la waumini wenye kumwamini yeye litakalo kuongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amin. Baada ya kutuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu mfunge mwezi wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama namna walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu ibada hii ya funga, kama namna walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu kufunga, na nyinyi vile vile mmefaradhishiwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwekee hili la kufunga? Je, lengo la kutafutwa hapa ni kutaka kuadhibu viumbe vyake kwa njaa na kiu? La, abadan, bali ibada ya funga ina hikam nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni hii ambayo kwamba iliyobainishwa mwisho wa aya Allah aliposema la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala ni hili, hadi leo siku ya nne, je, funga ambayo kwamba tulifunga siku nne hizi zimetupatia mabadiliko yote katika maisha yetu?